Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala abdihi almustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'du. Watukufu Waislamu, watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu la fiqhi tukiwa kwenye masala mazima ya idda kupitia mkarara wetu Alwajizu fi ahkami al-idda. Watukufu wanadarsa na wale wote wanaofuatilia darasa zetu hizi, kwenye darasa lililopita tulikuwa tuna mlango unaohusiana na idda, na kabla ya hapo tulikuwa tumeitambulisha nyuma ni nini idda, na tukaona kwamba idda ni muda ule anaojisubirisha mwanamke kwa njia lazima kutokana na kuolewa kwa ajili ya kuhakiki tumbo lake, ahiya hamilun, je, yeye ana mimba amla au hana mimba. Sasa leo hii tukiondokea ukurasa namba 5, tuna mlango unaosema almutaddatu bitalaqin rajiin, mwanamke mwenye kukaeda ya talaka rajiia. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni, insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Almu'taddatu bitalaqi rajiin, mwanamke mwenye kukaeda ya talaka rajia. Na tunaposema talaka rajii tunakusudia ni yule mwanamke kuachwa talaka moja au mbili. Tumefahamiana eh? Kuachwa talaka moja au mbili na ikawa muda wa eda yake haijamalizika kiasi ambacho mume anaruhusika kumrejea wala sio kumuoa upya. Sasa tunasema almutaddatu bitalaqi rajiin, mwanamke aliachwa kwa talaka rejea, in kanat ghaira hamilin, itakapokuwa mwanamke yule si mwenye mimba, yataratabu laha ma yali, hufuatana naye haya yafuatayo. Wanaume wengi huona wao baada ya kwisha kumwacha mwanamke kapiga teke tena ndo yameisha. Tumefahamiana eh? Kumbe kuna mambo huwa yanafuatana na wacho huo. Almutaddatu bitalaqi rajiin, mwanamke aliachwa kwa talaka rajia, idha kanat ghaira hamilin, itakapokuwa si mwenye mimba, yatarattabu laha ma yali, yanafuatana na mwanamke huyo haya yafuatayo. La kwanza, wujubu sukna, wajibu wa kukaa laha mwanamke huyo maazauji, pamoja na mume, kwa maana akae kwenye nyumba aliyoachwa. Wujubu sukna, wajibu wa kukaa laha mwanamke huyo maazauji, pamoja na mume, idha lam yakun hunaka mani'un shar'iyyun, kama hapakuwa hapo na kizuizi cha kisheria. Yani hapana kizuizi cha kisheria kwamba uwezekano wa kukaa pale upo, kwa sababu mara nyingine yawezekana mume kamwacha mke wake, lakini kamtishia, nikija nikikutia yangu au yako, hapa mwanamke aondoke kwa usalama wake. Tumefahamiana? Mwanamme kamwacha mke wake, lakini kamkimbia, kasafiri huko, atapewa huduma na nani? Na yule mume ndiye wa kutoa huduma, kwa sababu ule ni mke wake muda wa eda. Wakati ni talaka rajia, kurithiana wanarithiana, akifa mmoja. Limeharamika tendo la ndoa na vitangulizi vyake, na ndiyo ikawa hata kumposha, kumtania pia ni haramu kwa masuali ya ndoa, kwa sababu ni mke wa watu. Tumefahamiana vizuri?
Wajibu wa kukaa akae pale, kama ilivyokuja aya, msiwatoe nyinyi katika majumba yao, wala wasinini, wasitoke wenyewe. Unataka kumwacha mke wako, zungumza naye vizuri, tumefahamiana, kabla hujamwacha au baada ya kumwacha tu, kwamba kama ni talaka rejea ya sheria inavyotaka, bi fulani nimekuacha, lakini usitoke, kwa sababu bado kimaana we ni mke wangu, nikulishe, nikuvishe kwa muda wote utakao kuwepo hapa na hujamaliza eda, nikupe huduma zote. Yaliyoharamishwa kwangu, yule mume anamueleza ni kadha wa kadha. Mimi sina haki kwa Mola wetu anavyosema nikutoe, kwa sababu hii ni nyumba yako alivyosema Mungu. Lakini na wewe Mungu wetu huyo huyo anasema usifanye nini? Usitoke. Kwa hiyo yatafuatana haya. Pale kakurupuka akaenda zake, kama hana mimba hiari yake, hupaswi kupeleka huduma kule, labda yeye kakuchukulia na watoto wako nguvu kwa nguvu. Lakini kama yeye ni yeye tu, huna haki ya kumlisha, kwa sababu ni nashiza fil idda, ni muasi akiwa ndani ya nini? Ya eda. Sasa la mwanzo linalofuatana na uachaji huo nini, kwa linalofuatana na kukaa eda hiyo ya kuachwa talaka rejea, wajibu yule mwanamke akae pamoja na mumewe. Inawezekana hali ikawa hivi hata watu mtaani hawajajua, kwa sababu katafuta mashahidi na hakuambia tangazeni. Tumefahamiana. Yawezekana hata kwao mwanamke hajaambiwa. Wako wanawake anaachwa na eda inamalizika ndo anarudi hana eda kwa sababu hakurejewa. Wazee hawakunini, kwa sababu wazee wengine wakiambiwa tu kikeri hicho kitani haisi hicho kinakuja kuhamisha nini, na vya mume vinaweza kuchukuliwa. Kesho nishakurejea, hao usiku, siku nyingine wanarejesha nini. Sasa haya ndio yasiyotakiwa, maana ni aibu, kuachwa ni aibu, si kwamba jambo la kufurahia. Sasa tunapokhalifu sheria, matokeo yake ndio yanakuwa hayo tunayoyaona. Huna haki ya kumtoa. Katika makosa yafanywayo na wanaume wengi ni kuwacha wake zao wakawafukuza kama mbwa, kama hawajawahi hata siku moja kucheka, kufurahi, kuhifadhiana siri zao. Mara nyingine mume ndo mkorofi, anamwambia mimi nakwenda baharini, lakini kirudi hapa nisikukutie. Tumefahamiana? Na akirudi kweli hamkutii. Tumefahamiana, hili ni kosa. Lakini na wazee kuchukua ari baada ya kuambiwa mtoto wako kaachwa, hajatushinda, kwani anasubiri nini huko, si hatakiwi tena. Mzee anakaa huku, fulani tafuta gari mkamchukue ndugu yenu, ole wenu msije naye mtaachwa radhi. Maana ndo wanalolijua sana ile wazee, huna radhi zangu, huna radhi zangu. Wewe unamuunguza mwanao, utakuwa huna akili. We Mungu umemkosa mangapi? Mbona hajakwambia sikupi radhi zako? Anakuhimiza tubia, tubia, tubia. We na Mungu nani mkali? Haya, sasa jambo la pili, ujubu nafakati, wajibu wa huduma laha kwa mwanamke yule, min mu'natin, nazo ni huduma za chakula, wa kiswatin, na kivazi, wa ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo. Ukisha kumwacha mwanamke talaka rajia, hutakiwi kumtoa wala yeye kutoka, abakie pale pale. Kuna miko tu ya mambo yajulikane, lakini umlishe kwa kima kile kile ulichokuwa unamlisha, kwa kitoweleo kile kile ulichokuwa unamtafutia, kwa kivazi kile kile ulichokuwa unamtafutia, na kwa huduma zote. Yule mshaishi, wala tansau alfadla bainakum, musisahau hisani uliopita kati yenu nyinyi. Na lengo ile ndoa inachungwa, huenda ikawa wewe umeacha kwa kukurupuka ukajuta, ikawa ni rahisi kumrejea na yupo pale pale, lakini na yeye huenda ikawa ndika kukorofi, akajuta, akatuma watu akunasihi, tumefahamiana, ukarudi, mnaendeleza maisha yenu. Lakini akitoka, yawezekana akifika kwao ikawa mgomo kwa wazee wasiojua kitu, huyu hupewi tena, sipewi tena mke wangu, kwani nishamwambia nishamrejea tena, sipewi tena vipi?
Wanamshawishi mwanamke, wanamshawishi mwanamke, kidogo ishafika kwa kadhi, matokeo yake inakuja kuonekana mimba nyingine iliyo nje ya ndoa. Au haiwezekani? Sasa tuna matatizo sie. Sasa la pili, ujubu nafakati, ni wajibu wa huduma laha kwa mwanamke yule, min mu'natin, nazo ni huduma zile za vyakula, wa kiswatin, na kivazi, wa ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo. Unachotakikana usimtafutie mwanamke ikiwa umemwacha kwenye talaka, akiwa kwenye eda ya talaka rajia, kiwembe tu, kiwembe tu ndo usimtafutie.
Kwani
Kule si kwako tena. Tumefahamiana?
Lakini alama kuliko
Ndiyo, lakini kule hakukuhusu wewe. Tumefahamiana?
apengine kana lenga kuchi.
Atakwenda kutafuta mwenyewe, lakini wewe haki yako samaki mnene, chakula, mavazi na huduma nyingine. Sehemu za usafi wa ndani haukuhusu. Utakapoutaka utamwambia nimekurejea. Tumefahamiana vizuri hapo eh? Haya. Tatu, jambo la tatu linalofuatana na mwanamke mwenye eda ya talaka rajia, yajibu alaiha mulazamatul maskani, inalazim kwa mwanamke huyo kujilazimisha na nini? Makazi yale aliyoachwa. Sio kwamba leo kaachwa, kesho kutwa keshaajiriwa hoteli. Tumefahamiana? Siku moja nilikuwa nakwenda mjani, nakwenda mjini, nikamkutia mwanamke mmoja pale, tuko ndani ya gari. Sema amenishaachwa wewe, da haijesha kashindwa yule. Sasa watu wote walio garini wanastaajabu mwanamke yule vipi? Yeye keshaachwa hivi sasa anamaliza eda, kashindwa. Anajitangaza barabarani. Kamjua yule mwanamke ziwapo hazipo, hayuko sawa. Kwa hiyo yajibu alaiha, inalazim juu yake mulazamatul maskani, kujilazimisha na makazi yale aliyoachwa. Sio kwamba kesha kuwa mjane na talaka ni rejea tena ndo tiketi ya kwenda huku na huku, hata akimbie kwa mume. Tumefahamiana? Aseme hapa midamu hunitaki ninatoka, aende kwao. Sio halali kwenda huku na huku. Jamani, tumefahamiana vizuri? Ni makosa yale wayafanyia wanawake. Unakaa siku 10 unasikia mkeo keshaajiriwa hoteli gani iliyopo karibu? Kuna hoteli gani iliyopo karibu? Machui. Keshaajiriwa huko, kapewa ruhusa na nani? Baba yake kamwambia. Baba mke ndo huyu mkeo mwanao. We huyu ni mwanao mwenye nguvu ni nani? Mume. Hata iwe kamuacha kwa vile ni talaka rejea. Kwa hiyo yajibu alaiha, ina lazim juu ya mwanamke yule mulazamatul maskani, kujilazimisha na makazi yale aliyoachwa na mumewe, kwamba ndo alikuwepo pale, wala tufarikuhu, wala asiache makazi hayo illa bidharura, isipokuwa kwa njia ya nini? Ya dharura. Tumefahamiana? Kwa njia ya dharura ndo atatoka kidogo, pengine kwenda kondeni, anakwenda kununua kitu akifuate kidogo sokoni, hiyo ni dharura. Likaulihi taala, kwa tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu anaposema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, askinuhunna, wawekeni hao wanawake, min haithu sakantum, kwenye mahali munamo mukaa nyinyi. Wawekeni hao wanawake mahali munamo mukaa nyinyi baada ya kuacha. Min wujudikum, tena kwa chochote mkipatacho katika riziki mnawapa vile vile. Wala tularuhunna, wala musiwadhuru hao, musiwafanyie madhara hao, litudhayiku alaihinna, kwa kuwafanyia dhiki juu yao, ili aone bora mimi tena nimalizie hizo talaka, bora mimi niondoke. Kwamba umemuweka nyumbani lakini humpi huduma. Usifanye hivi, huu sio utu utakuwa, wala sio ihsani. Wala tularuhunna, wala musiwadhuru hao, litudhayiku alaihinna, kwa kuwafanyia dhiki hao, Kwamba umemweka nyumbani lakini unambanabana, ulikuwa ukimtafutia mpaka nyama, vitoweo vya aina mbalimbali, sasa dagaa wakavu na wahoni, hiyo itakuwa ni haramu. Wala tularuhunna, wala musiwadhuru hao, litudhayiku alaihinna, kwa kuwapa dhiki juu yao, kwa kuwafanyia dhiki juu yao. Tumefahamiana eh? Wanaume wengi tunaingia katika hatari, tukishaacha tunawatelekeza nani? Wanawake. Umemwacha mwanamke hajawahipo kuzini, lakini kwa sababu ya kumwacha, kumwachia watoto wa kumtelekeza, hajui la kufanya, anaona bora awe mzinifu. Kumbe wewe haki yako ilikuwa umemwacha siku ile eda imemalizika na hukumrejea, unampa mpaka kitoka nyumba cha kwenda kuwazia nini? Maisha. Sasa mara nyingi sisi wanaume tunapoacha tunawasababisha wake zetu kwenda kuwa wazinifu. Ndio hivyo, mwanamke hajawahi kuvua hijabu yake, lakini hajui cha kufanya, hukumpa hata kitoka nyumba, anaelekea wapi? Sokoni, hoteli, kwenda kuchezea matusi kila wakati, kwenda kubeba zege. Alikuwa ni mwanadarsa, umemwacha, umemtelekeza, hata hukumhurumia pia vile vitoto vyako. Sasa Mungu anasema wa in kunna ulati hamlin, na itakapokuwa wanawake hawa mlioacha hawa ni wenye mimba. Tena hii inaingia kwa talaka rejea na isiyokuwa nini rejea, kama tulivyosema inazingatiwa mimba. Wa in kunna ulati hamlin, na itakapokuwa ni wenye mimba, fa anfiqu alaihinna, wapeni huduma hao, yani wahudumikieni, hata yadhana hamlahunna, mpaka wazizae nini mimba zao. Tena kwa hili utakujaliona hata kama umemwacha talaka tatu, eh? Tutakujaona yanafuatana na mwenye kuachwa talaka baina. Hapa tuko kwenye talaka rejea, lakini ndo ina rauni kote hiyo. Ukimwacha mwanamke ana mimba talaka rejea na hata isiyokuwa rejea, unampa huduma mpaka aizae mimba yake. Ile mimba ni ya kwako, usimzidishie huzuni juu ya nini? Juu ya huzuni. Fa in arda'ana lakum, na watakapokunyonyesheni nyinyi, siwe shazaa, watakapokunyonyesheni nyinyi watoto wenu wale, faatuhunna ujurahunna, wapeni hao ujira wao. Ina maana mwanamke umemwacha ana mimba keshazaa, hukuwahi kumrejea, basi unatakikana uendeleze huduma zako. Huduma zako tokea ana mimba zifuatane na kuzaa kwake, kwa sababu ana nini? Mtoto wako umembebesha shida, atakaa muda mwingi hajaolewa kwa sababu ya mtoto wako. Wapeni ujira wao. Tumefahamiana eh? Na hapa ndipo wanawake wanapotelekezwa. Wanapo nini? Wanapotelekezwa. Akaachwa na mimba, hapewi huduma, anachangiwa damu na wazee wake, mume hana habari, hata ambiwe yuko hospitali, akataka mwenyewe huyo, anahisi ndio ishaisha, hata akudai talaka mwenyewe, iwe kajivua kwenye ndoa akakurejeshea mahari yako, lakini muda wa kuwa na mimba yako, mimba yako uishughulikie. Na baada ya kuzaa mkubaliane, mimi nitamnyonyesha mtoto huyu kwa sasa, hebu semeni kiasi gani? Mwanamke akuambie kwa kila siku anakulelea mtoto wako apate chakula elfu ngapi? 10,000. Kwa sababu samaki anaanzia 5,000. Anaanzia nini kifungu? 5,000. Ale yeye na mtoto wako pengine naye mpenzi wa samaki hajaachishwa, apate huyo huyo. Hebu fanyeni hesabu, mwaka una siku 100 nini, mwaka una siku 360. 360 mara mbili ni ngapi? 720. Sawa sawa? Haya, 720 mara 10,000. Mmoja na afanye hesabu ili tukiwaacha wanawake na tumewatelekeza, wakitushtaki tujue tunadaiwa nini hapa, na kama hatukulipa kwa Mungu tunafika na deni gani. Ifanyeni hesabu. Aha. Ifanye Sheikh Ismail.
720 mara Mara
Aha. Mara 10,000, mara 10,000 ndio miaka miwili ati. Anaweza akakunyonyeshea miaka miwili.
7,200,000, 7,200,000.
Na afanye mwingine. Sasa 7,200,000. Hebu jiulize wewe, wakati deni dogo tu kwa maksudi hukulipa, unakwenda kukatwa wema wako. Ukakatwe nini we? Unadaiwa na mke, umemwacha na mimba, umemtelekeza tokea mimba, hukumlisha. Napo pana hesabu nyingine pale, tokea na mimba hukumlisha, kakuzalia mtoto akakunyonyeshea mpaka miaka miwili hajaolewa, humpi huduma. Tutujalie ndo mmekubaliana 10,000 10,000, na hata kama hamjakubaliana ilikuwa iwe hiyo, na pia haitoshi hiyo. Tumefahamiana eh? Lakini tujalie 10,000 10,000, hukumpa 7 milioni na ngapi? Ehe, na ule muda wa kuwa umemwacha na mimba pengine mwezi wa kwanza, napo umemtelekeza pale. Hebu fikiria, hazitafika milioni 10? Haya, wema wako ukakatwe wapi, pabakie wapi? Mke umemdhulumu, huku umesengenya, huku umefanya nini, huku umeua, huku umeiba. Ni hatari eh? Tunaonyeshea juu ya wanaume namna wanavyowadhulumu wanawake wanapowaacha wakati wana mimba na hata pale wakati wanapozaa. Lakini na wanawake wenyewe wengi ni wajinga. Tumefahamiana? Anaweza kupelekewa na mumewe, kakubali ukae hapa hapa nyumbani, akatoka, wala hajafukuzwa. Lakini na baada ya kuzaa chakula hiki anarejesha na matusi, anaandika na message, mimi sina shida, mimi si mkeo, unatafuta nini tena na huko nitaka. Hachukui huduma. Na wao wana ujinga wengine, lakini wewe usiwe mjinga, tekeleza haki yako. Tumefahamiana? Kama anakutukana na ana haki yako, mtilie kwenye pesa, nadhani hatomrushia mwingine hizo. Hamna semaje? Lakini kwa kumpelekea wewe anakutukana, unapata aibu, usiende. Ukimtuma mtoto anapigwa, ukimtuma rafiki anatukanwa, mtilie kwenye pesa. Tumefahamiana? Hamtumii mtu mwingine hizo, watamtumia. Muingizie kwenye simu, atatoa kidogo kidogo. Wewe anakutukana, basi pengine baba yake kaka yake mnafahamiana, mpe huyo. Umekwama njia zote, ushamshuhudiza Mungu, umejitahidi, lakini ndio umeshindwa. Jukumu hili jamani, tunafahamiana, tusiwe wepesi wa kuacha alafu ikawa majukumu hatuyajui tunakwepa. Fa in ardhana lakum, watakapokunyonyesheni nyinyi, faatuhunna ujurahunna, wapeni hao ujira wao wa kunyonyesha. Mnakubaliana kwa kila siku, mimi nitakunyonyeshea kwa 10,000, 15, na pana shida gani? Na mtoto wako ndo atafaidika, mama maziwa atakuwa ni mengi, lakini ndo ujue ni deni hilo. Wa atamiru bainakum bimarufin, na shaurizaneni kati yenu nyinyi kwa wema. Mshakuwa na watoto, mna mtoto, maisha yake hajaisha hapa, tumefahamiana. Atakuwa mkubwa, atahitaji aingizwe madrasa, aingizwe shule, mnataka huduma, ataumwa, atataka kuja kuoa, kuolewa, mtamje mpate wajukuu. Wa atamiru bainakum bimarufin, shaurizaneni kati yenu nyinyi kwa wema. Usiwe mfedhuli we mwanamme wala asifedhuli mwanamke, kwamba watoto mshapata wengi hushughuliki. Kuna baadhi ya wanaume anamwacha mke wake, ana watoto si chini ya 7, anamtelekeza, hawashughuliki mpaka wanaona tuende kwa mama. Lakini na mara nyingine hao mama wengine ndio wakorofi, anachukua kama kundi la mbuzi watoto wa watu. Wa in ta'asartum, na mtakapoona uzito kumlipa pesa kama hizo kwa miaka miwili, milioni ngapi zile? 7,200,000. Mkaona uzito, hamuwezi, hamuna, fasaturdhiu lahu ukhra, basi nyonyesheni mtoto huyo kwa nini? Kwa mama mwingine. Kachukue mtoto wako, tafuta mahali ukanyonyeshewe bure. Waliqaulihi taala, na kwa tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu, ni dalili hiyo, La tukhrijuhunna min buyutihinna, musiwatoe hao wanawake ndani ya majumba yao. Mwanamke ukesha muoa, Mungu anasema ile nyumba ni yake, na ndo anaisafisha. La tukhrijuhunna min buyutihinna, musiwatoe hao wanawake kwenye majumba yao, wala yakharujna, wala wasitoke wenyewe wakafanya mori wakatoka, illa an yatina bifahishatin mubayyina, isipokuwa atakapoleta uchafu wa dhahiri. Uchafu wa dhahiri wengine wamesema ni zina au viashiria vya zina, na wengine wakasema uchafu wa dhahiri ni anafanya madhambi ndani ya nyumba yako, pengine mawasiliano na wanaume, tena ndo kapata uhuru, analeta wanaume, pengine una nyumba mbili umemwacha kwenye nyumba moja, analeta wanaume, wanaume wanakatakata kona. Hapa tena mrejeshe wapi? Kwao. Mbia tena haitawezekana kwamba tena bodaboda zina kila wakati zinakata kona. Illa an yatina, isipokuwa atakapoleta bifahishatin mubayina, uchafu wa dhahiri. Wengine wamehesabu ni zina au viashiria, wengine wakasema fahishatin mubayina mpaka nini? Kutokuswali, tumefahamiana, kutokujihifadhi, anatembea tembea uchi, rangi rangi za midomo, ushamwacha huko kwenye eda yako na hakai nyumbani. Maana angalau kati ya rangi ya mdomo kukaa nyumbani ni kitu chingine, lakini anatembea tembea. Hapa mrejeshe. Mwisho, katika yale yanayofuatana na mwanamke mwenye kuachwa, mwenye kukaeda ya talaka rejea, katika yale yanayofuatana na mwanamke mwenye kukaeda ya talaka rejea, ya harumu alaiha, ni haramu juu yake, ataarudhu lilkhitbati, kujiaridhia ni kujipeleka kwenye posha, arrijali, likhitbati rijali, kwenye posha wanaume. Mwanamme ni haramu mwanamke aliachwa talaka rejea kwenda kumposa, na wanaume hawa wako wavunji, na hawa wanawake ndo hajielewi, nishaachwa mie, tena hazingatii mimi bado kisheria au kimaana niko ni mke, nishaachwa mie tena, kama unakuja njia nyeupe, yuko ndani ya eda. Tena mwanamume naye anakurupuka, anaanza kwenda kuposa. Kesi hizi tunalipata sana, mwanamke anaposhwa yuko ndani ya nini? Ya eda. Tena mara nyingine sisi wanaume tulivyokuwa hatarishi, anaweza kuwa yule mwanamke kafiliwa, hajapata hata mwezi mmoja, basi wanaume wanaanza kutafuta namba za yule mwanamke. Lakini na hili ndo kabisa linafanywa sana, mwanamke kaacha talaka rejea, lakini mume keshaanza kuposa mwanamume. Kwa hiyo ni haramu juu ya mwanamke yule kuaridhia kwenye posha ya wanaume, ni mke wa watu. Idh hiya habisatun ala zawjiha, wakati mwanamke yule amezuiliwa na mumewe, ndo akatekana akae pale pale nyumbani. Sasa wewe usipeleke mdomo wako, utakuwa ni nani? Mvunji. Fahiya fi hukmi zawjati, huyo yuko kwenye hukumu ya mke, huyo anakuwa yuko kwenye hukumu ya mke. Ufumbe mdomo wako. Tumefahamiana eh? Liqaulihi taala, kwa tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu, wabuulatuhunna, na wale waume zao, ahaqu biraddihinna, ndio wenye haki zaidi ya kuwarejea hao wanawake, fi dhalika, katika huo muda wa eda, ni mkewe. Kwa hiyo usitietie mdomo we mwanamume mwingine. Wabuulatuhunna, na waume zao, ahaqu biraddihinna, ndio wenye haki zaidi ya kuwarejea hao wanawake, fi dhalika, katika muda huo wa eda. In aradu islaha, watakapotaka wale mawalii kufanya sulhu, basi wanaume wana haki zaidi, wasiwazuie. Ukamwambia mbamkwe wako usimrejee mwanangu, wewe hujakaa naye nyumba moja, hujalala naye kitanda kimoja, yule aliyekaa naye faragha kitanda kimoja, wale ndo wanaojuana siri zao. Tumefahamiana eh? Wakitaka kufanya sulhu, yani kutengeneza watu, basi wasiwazuie waume walioacha wake zao talaka rejea kuwarejea wake zao. Kama kuna matatizo ya suluhisheni tu, lakini usimwambie huyu humrejei, huyu hupewi.
Tumefahamiana eh? In aradu islaha, watakapotaka kufanya sulhu, yani kutengeneza. In aradu islaha, aradu inarudi, inarejea sehemu mbili, ima maaliwa wanawake, ima wale wanaume wenyewe kwa ujumla wao, yule kaacha na yule kaacha. In aradu islaha, watakapotaka kufanya sulhu, basi waume wana haki zaidi ya kuwarejea nani? Wake zao, kwa sababu ndio waliokaa pamoja siku nyingi, na katika siku walizokaa japo siku moja walicheka kwa kufurahi. Kwa hiyo siku moja hiyo tu Mungu kaithamini licha ya zile nyingi. Kwa hiyo watukufu wa darasa, kwa leo hii tutaweka hapa. Ala kulli hali, tuyatie akilini vizuri hayo, kwa sababu ni mambo ya kisheria na tusiipe mgongo sheria ikawa tunaishi sisi kama wanyama, ikawa tunajua kuoa tu, lakini kuacha na taratibu zake ikawa hatujui tena. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.